Mariamu mjukuu wangu, na kutambika kwa mizimu ya mababu na mabibi zako, ikakulinde na kila aina ya mabaraa katika safari yako.
Asante sana bibi, nakushukuru.
Hakikisha unazingatia yote niliyokueleza, kwa maana mjini kuna mambo mengi mazuri na mabaya, ya kufurahisha na kutisha. Hivyo akilini mwako muda wote uwaze kilichokupeleka. Nadhani utakuwa umenielewa. Naomba usiniangushe mjukuu wangu.
Sitakuangusha bibi, ni lazima nifuate yote uliyonieleza, na nikifika mjini nitafanya kazi kwa bidii ili nije nikusaidie bibi yangu.
Mariamu, mimi nadhani muda umekwenda jamani. Tungewahi usafiri sasa.
Bibi, acha niende. Ubaki salama bibi yangu, nakupenda.
Mariamu mjukuu wangu, uende salama kama Mungu aishivyo. Usije ukakengeuka ukasahau niliyokuambia. Na kutegemea na nakupenda pia mjukuu wangu.
Mariamu, kama nilivyokuelekeza, ile nyumba unaenda kufanya kazi, unatakiwa kuwa makini sana. Ni lazima ufuate kilichokupeleka pale. Ufanye kazi kwa bidii, utaona matunda. Usije ukaenda kinyume, kwa sababu unaweza kupata matatizo. Unanielewa?
Usijali mama, nakuahidi nitafanya hivyo.
Binti, kama nilivyokuzungusha kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu ina vyumba 30. Na katika vyumba vyote 30 kipo chumba kimoja hiki hakitakiwi kusogelewa abadan. Kwa hivyo utafanya majukumu yako ya usafi na kuniandalia chakula, lakini hakikisha unafuata masharti na sheria katika nyumba hii, wala usije kujaribu kwenda kinyume. Nadhani umenielewa binti. Karibu sana, karibu sana katika nyumba yangu, nyumba kubwa, nyumba ya kifalme.
Asante sana babangu, nitafanya yote ulioniambia. Pia nakuahidi nitafanya kazi kwa bidii.
Nikushukuru kwa kazi nzuri sana ulionifanyia. Huyu binti aonekana atafanya kazi katika nyumba yangu vizuri sana. Aonekana ni msikivu, aonekana pia ni mtiifu, lakini zaidi aonekana ni mchapakazi. Lakini unatakiwa kumsisitiza yale masharti yangu ambayo nimemweleza, asije akafanya jambo lolote kinyume.
Wala usijali. Huyu binti namwamini sana na nimemchunguza nikagundua anafaa kwa kazi yako. Kwa hivyo kama ujuavyo, sijawahi kukuletea mtu ambaye ameshindwa kutekeleza majukumu yatakayo. Kwani yeyote ambaye anakwenda kinyume, ninajua atapata madhara. Na huyu binti nimeshamuonya, amenielewa pia.
Hongera sana.
Umefanya kazi iliyo nzuri kwelikweli. Huyo binti yaonekana atanifaa sasa, maana wote waliokuwa wanakuja hawakufaa kwa kazi yangu, lakini huyu nimemchunguza, yeye ndiye. Naam, yaonekana hajawahi kuingiliwa kimwili kabisa.
Mkuu, nilijiridhisha kabla ya kufanya maamuzi ya kumchukua na niliamini atatufaa kwenye hii kazi. Mimi nataka ufanikiwe, kwani naamini ukifanikiwa wewe na mimi nitakuwa nimefanikiwa zaidi. Kwa hiyo nitaendelea kutafuta mabinti wengine kama itaonekana huyu hafai, lakini nina imani kabisa sadaka yake itakubaliwa.
Vizuri vizuri sana, lakini umehakikisha katika hiko kijiji hakuna mtu yoyote aliyegundua kuwa huyu binti ameenda wapi? Manake hatorudi tena huko kijijini, ni lazima apotee moja kwa moja. Hilo wewe walielewa. Sasa lazima uwe makini, isije ikawa kuna watu wanajua hapa alipo, ikaja kutuletea kizaazaa.
Mkuu, niko makini sana na kazi yangu. Siwezi kufanya ujinga uliovuka mipaka kwa viwango hivyo. Ninaelewa huu ni mpango wa siri. Hata kile kijiji hakuna mtu anayenifahamu. Nilienda nikajitangaza ni mama anayetafuta wadada wa kazi, lakini baada ya kumchunguza huyu binti nikagundua anaweza akatufaa kwa namna tulivyoelekezwa.
Ewa, sasa jambo la msingi kuliko yote, hakikisha kile chumba kinaendelea kubaki kuwa chumba cha siri, na haitakiwi mtu yeyote anayekuja hapa aweze kujua lililomo mule ndani, kwani kwa mtu yoyote kufahamu hilo tutapoteza nguvu, na mimi siko tayari kwa hilo jambo. Wewe waelewa, kuwa makini sana.
We binti, stop talking, stop there. Kwa nini umeingia kwenye nyumba bila taarifa? Na mimi sikufahamu kama mlinzi, kamanda, amiri jeshi mkuu wa nyumba hii.
Samahani, mimi naitwa Mariamu, ni mgeni hapa. Nimekuja kwa sababu ya kufanya kazi za ndani.
Oh, kumbe wewe mfanyakazi mpya humu ndani. He, karibu sana, nikukaribishe. Kwanza nijitambulishe vizuri kwa majina, naitwa RPC CBO Mkude Jenerali. Kwa hiyo hapa nahusika na masuala ya ulinzi na usalama wa watu na mali zao. Karibu sana tushirikiane mauzauza yaliyokuwa kwenye nyumba hii, manake peke yangu hali ilikuwa ngumu, nilikuwa sielewi. Bora nimepata mtu tufanye kolabo naye ajione mambo. He, mambo juu ya mambo. Karibu sana mwanamke, usije kusimulia utayokutana nayo ya humu ndani uyache umumu.
Sijakuelewa baba mlinzi.
Wala usiwe na haraka kama unataka kufinya kwa ndani. Tulia taratibu taratibu, utaelewa kila kitu. Ila karibu sana White House. Unaona mjumba ulivyokuwa mzuri huu. Mjumba una kila kitu ndani, yaani mjumba una maajabu kama yote. Utajiri aliokuwa nao mzee huyu, sijui hata kusimulia vipi. Karibu sana.